Mheshimiwa Spika, hivi siku za karibuni kumekuwa na taarifa ya kuna baadhi ya balozi zimetangaza kwamba zitafunga ofisi zake hapa Tanzania, ikiwemo balozi ya Denmark, na tumepata wasiwasi, taarifa hizi zimefika mbali zaidi kwamba hakuna mahusiano mazuri baina ya Tanzania na balozi hizo. Ni ipi kauli ya serikali juu ya jambo hili, Mheshimiwa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ramadhan Suleiman Ramadhan, mbunge wa Chake Chake, kama ifuatavyo. Tanzania inayo mahusiano na nchi mbalimbali za kibalozi na tumefungua ofisi kwenye nchi hizo, lakini na nchi rafiki nazo zimekuja kufungua ubalozi hapa Tanzania, na hiyo Denmark ni miongoni mwa nchi ambazo zina ubalozi hapa na sisi pia kwenye nchi zao. Nitaka niwahakikishie kwamba Tanzania ina mahusiano mazuri na Denmark, mazuri sana ya kidiplomasia. Tumejikita kwenye siasa, lakini pia kiuchumi. Tunafanya biashara na tuna wawekezaji wako hapa nchini, na Watanzania wachache waliowekeza nchini Denmark wanaendelea na shughuli zao, na balozi wa Denmark aliyoko nchini Tanzania anaendelea kufanya kazi yake na hana matatizo hayo. Kwa bahati nzuri sana, wiki mbili zilizopita tumekuwa tunafanya mawasiliano na waziri mkuu wa Denmark juu ya maboresho ya mahusiano haya. Ni kweli Denmark imebadilisha sera zao, sera za nchi za nje, kwamba wanakusudia kupunguza baadhi ya ofisi kwenye bara la Afrika kwa lengo la kufikia mahitaji ya sera yao. Sera yao wanasema wanajikita zaidi kwenye nchi ambazo hazina usalama, nchi ambazo zina tatizo la kiusalama. Tanzania ni nchi salama. Haya tulipata nafasi kuzungumza pia na Mheshimiwa Balozi wa Denmark hapa nchini, alieleza haya na sisi tuliendelea kuonyesha faida inayopatikana kwa nchi zote mbili kwa mahusiano haya, na wanakusudia kufanya hivyo mwaka 2024, bado wako kwenye mchakato. Na sisi kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, kupitia viongozi wakuu, yako mazungumzo yanaendelea kubadilisha mwelekeo huo ili waendelee kubaki na pawe na ofisi nchini Tanzania na sisi tuwe na ofisi Denmark, ili tuendelee kuimarisha mahusiano yetu kwa ukaribu zaidi. Na tunataka tuone shughuli zetu zote ambazo ziko kwenye makubaliano yetu zinaendelea kama zilivyo, na kwa kuwa mazungumzo yanaendelea, basi tuna matumaini kwamba Denmark watatusikiliza Tanzania na watabaki nchini, na sisi tuendelee kushirikiana nao na tuendelee kunufaika na yale yote yanayopatikana kupitia shirika lao la maendeleo linaloitwa DANIDA. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, naomba pokee hilo na kwamba tuhakikishie kwamba mazungumzo yanaendelea ili kufikia hatua mzuri. Asante sana Mheshimiwa Spika.